Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.
Naitwa Barnabas Mhoja Mapande, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Geita. Kwa mji wa Geita, kipekee sana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kumekuwepo na changamoto ya maji kwenye mji wetu wa Geita ya muda mrefu, na katika ahadi za Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2005 imekuwa ikielezea kuleta maji kwenye mji wa Geita kuyatoa Senga. Haikuwezekana. Ilani ya uchaguzi pia 2010 ikaelezea hilo hilo la kuleta maji kutoka Senga, haikuwezekana. 2020, 2015 pia haikuwezekana. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, mara tu alipoingia Ikulu kwenye mji wa Geita, kwa maana ya ahadi ya serikali kuleta maji kwenye mji wa Geita, tulipata suluhisho ndani ya muda mfupi sana. Akawa ameleta pesa zaidi ya bilioni 128 ambayo maji yatatoka Senga yatakuja kwenye mji wa Geita, lakini pia kwenye maeneo ambayo wanapita mradi ule katika vijiji 19 vyote vitapata maji, na kutakuwa na matenki matatu yatakayokuwepo pale pale kwenye maeneo yanapita. Kutakuwa na tenki Senga ambalo litakuwa na lita 1,000, lita milioni 1 pale Senga kutakuwa tenki la lita milioni 1. Kagu kutakuwa na tenki la lita 700,000. Kaseni pia kutakuwa na tenki la lita 200,000. Kimsingi kwa namna ile sasa tutakuwa na suluhu ya maji katika mji wetu wa Geita, lakini hata vijiji ambavyo mradi ule unapita. Kwa mji wa Geita kwa sasa uzalishaji wa maji kwa mji wa Geita kwa siku tunapata lita 5,000, tunapata lita 8,000. Lakini kabla ya hapo Mheshimiwa Rais pia katika harakati zake za kutusaidia katika mji wa Geita kwenye mpango wa muda mfupi kabla hatujapata maji Senga, kwa mji wa Geita tulikuwa tukipata lita 4,000 hadi 5,000 kwa siku. Alipoingia Mama Samia Suluhu Hassan akaleta fedha kwa ajili ya kupanua chujio pale Nyankanga, ambapo kwa sasa tumeongeza zaidi ya lita 4,000. Kwa hiyo kwenye mji wa Geita tunapata lita 8,000 kutoka lita 5,000. Kwa hiyo Mama Samia ametusaidia pia katika mpango wa muda mfupi. Katika mpango wa muda mrefu sasa tunaozungumza sasa hivi ni ule wa maji kuyatoa Senga kuileta kwenye mji wa Geita. Na maji haya yakifika kwenye mji wa Geita, kwa matumizi yetu ya sasa Geita tunahitaji lita 20,000 mpaka 22. Kwa mradi huu ukikamilika, kwa siku tutakuwa na lita milioni 45. Maana yake ni zaidi ya mara mbili ya maji ambayo kwa zaidi ya mara mbili ya mahitaji ya mji wa Geita. Maana yake ni nini? Maji yakifika hapa yatakwenda kwenye kata zote na yatatosheleza. Kwa maana ya kwamba hapata kuwepo na mgao, maji yatakuwa yanalani muda wote. Kwa suluhu ya mji wa Geita, kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kafanya jambo kubwa ambalo lilishindikana kwa muda mrefu sana. Lakini yeye kwa muda mfupi tu ameingia Ikulu, tumepata fedha. Sasa mji wa Geita utakwenda kupata maji, na sasa tayari mkandarasi yuko site, wanashughulika kwa ajili ya kuleta maji Geita. Tayari Geita hili pale kuna tenki linajengwa, ambapo Geita hili kuna tenki linajengwa ambalo litakuwa linatoa kwa siku tutakuwa tunapata lita milioni 5. No, tenki ambalo litakuwepo, tenki litakapokuwepo Geita hili litakuwa na ujazo wa lita milioni 5. Kwa Mpomvu tutakuwa na tenki litakokuwa na ujazo wa lita milioni 2. Kwa ni jambo kubwa ambalo litakuwa limefanyika kwenye mji wetu wa Geita. Kwa hiyo mji wa Geita tunakokwenda tutakuwa na sababu za kutokufanya shughuli zetu za viwanda, shughuli zetu za uzalishaji, kupata maji safi na salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amefanya jambo kubwa sana. Sisi wana Geita tunamshukuru sana.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.